Rais wa Urusi Vladimir Putin anataka kufanya makubaliano ya amani kutatua mzozo wa Ukraine, anasema Rais wa Marekani Donald Trump. Katika mahojiano na gazeti la New York Times lililochapishwa mnamo Alhamisi, Trump alisimulia jinsi alivyokuwa na kesi ambapo anasema, nilimfanya Putin afanye yote na Zelensky hakufanya makubaliano ambayo yalinishtua sana. Kisha nimekuwa na kesi ambapo ilikuwa kinyume, rais wa Marekani aliongeza. Alihitimisha kuwa sasa wote wawili wanataka kufanya makubaliano, huku akikataa kutoa ratiba maalum ya muda gani unaweza kuchukua Washington kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Mwishoni mwa Disemba mwaka 2025, Trump alikutana na Vladimir Zelensky wa Ukraine huko Miami kwa majadiliano juu ya amani ya barabara inayowezekana. Wakati wa mkutano wa waandishi wa habari, rais huyo wa Marekani alisema kwamba tunafanya vizuri sana na kwamba tunaweza kuwa karibu sana na asilimia 95 ya mada zote zilizokubaliwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov baadaye alikubaliana na tathmini ya Trump kuhusu mchakato wa amani wa Ukraine, akiamini kwamba sasa wanaelekea pazuri. Kilichobaki tu ni Ukraine kukubaliana na kile ambacho Urusi imekiweka wazi, ikiwa ni pamoja na Urusi kumiliki maeneo ya Luhanski, Donetski na Zaporizhia, kadhalika na Ukraine kutojiunga na Umoja wa Ulaya ama NATO. Hata hivyo, nchi za Ulaya zimekuwa zikitengeneza mazingira ambayo yangekuwa yakisababisha vita visishe huko nchini Ukraine. Inatajwa kwamba viongozi kutoka katika mataifa kama vile Ufaransa, Ujerumani pamoja na Uingereza wanapanga mipango ya kupeleka wanajeshi wao huko nchini Ukraine, jambo ambalo Urusi imejibu ikisema wanajeshi hao watakuwa ni halali kwa Urusi na kwamba Urusi itawashambulia vilivyo. Maafisa wa Urusi akiwemo rais mwenyewe Vladimir Putin wameeleza mara kwa mara kwamba Moscow ingependelea kutatua mzozo wa Ukraine kwa njia za kidiplomasia, lakini italazimika kuendelea kutumia nguvu kwa kuirushia makombora mazito Ukraine ikiwa malengo yake muhimu hayataweza kufikiwa kupitia diplomasia pekee. Mazungumzo ya upatanishi wa Marekani yaliyohusisha wawakilishi wa Urusi na wale wa Ukraine yameongezeka katika miezi ya hivi karibuni baada ya mpango wa awali wa amani wa Trump wenye hoja 28 kuvuja kwa vyombo vya habari mnamo Novemba mwaka uliopita. Ratiba hiyo inaripotiwa ililenga Kiev kukabidhi sehemu iliyobaki ya Donbas kwa Moscow pamoja na kukataa matamanio yake ya wanachama wa NATO na kufidia ukubwa wa jeshi lake miongoni mwa mambo mengine. Tangu wakati huo, mpango wa Marekani umepitia mabadiliko kadhaa na maoni kutoka kwa Urusi na Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari mapema katikati ya mwezi Desemba, Trump alidai kuwa mbali na Rais Zelensky, watu wake walipenda dhana ya mpango huo ambayo ingekomesha mauaji ya maelfu ya watu kila mwezi. Siku kadhaa kabla ya hapo, rais wa Marekani alimtaka kiongozi huyu wa Ukraine kuingia kwenye mpira na kuanza kukubali mambo, akibainisha kuwa Urusi ilikuwa na uwezo wa juu katika mzozo huo. Alisema hayo baada ya Zelensky kufutilia mbali makubaliano ya ardhi kwa Urusi. Hata hivyo, inatajwa kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akifuata mkumbo kutoka kwa watu wa Magharibi ambao wamekuwa wakimiumbisha, hasa pale ambapo anafanya makubaliano na rais wa Marekani Donald Trump juu ya kutaka kumaliza vita hivyo. Inaelezwa pia kwamba rais huyo wa Ukraine kuna nyakati alikubaliana na rais wa Marekani Donald Trump juu ya kumaliza mzozo huo, lakini baadaye amekuwa ni kigeugeu ambaye amekuwa akiendeshwa na viongozi wa Ulaya, na hata wakati huu anaomba msaada wa kijeshi, lakini pia akiomba wanajeshi wa mataifa ya Umoja wa Ulaya kuelekea nchini Ukraine kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Urusi. Bado anaamini kwamba wingi wa mataifa ya Magharibi unaweza kumpigisha magoti rais wa Urusi Vladimir Putin. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia kupitia The World News uweze kupata habari nyingi.